Nichukue nafasi hii kwa heshima nimkaribishe Father Elias ambaye tulikuwa naye Jumapili iliyopita, amerudi tena kwetu, ana jambo lake. Naomba Father mkaribishe, tumpigie mkono makofi, muinue anapofika hapa.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi namshukuru sana Father Urbanus Kioko, nawashukuru sana kamati tendaji, nawashukuru sana waamini wote kwa kunipa nafasi hii ya kuwa hapa pamoja nanyi Jumapili Dominika hii ya leo. Tulikuwa hapa tangu siku ya Alhamisi wiki iliyopita, tulikuwa hapa Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, alafu Jumapili tukasali pamoja nanyi, angalau baadhi yetu misa ile ya kwanza, pamoja na kwamba tulimwacha mkuu wa shirika abaki hapa kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha juu ya waamini walei wa shirika la Roho Mtakatifu. Na mkuu wa shirika alitangaza siku ile kwamba kulikuwa kuna mchakato wa kupata paroko wa parokia hii, na kwamba kulikuwa kuna kuchelewa kwa mchakato huo kwa sababu kulikuwa kuna mchakato pia katika shirika. Kulikuwa na uchaguzi katika shirika kanda hii ya Tanzania mwezi wa kwanza, na baada ya uchaguzi ambao ulidumu kwa muda mrefu kidogo mpaka mwezi wa pili, mpaka ilipotangazwa mkuu wa shirika yeye Father Florentine Mallya akachaguliwa kuwa mkuu wa shirika, na yeye baada ya kuchaguliwa akaunda bunge lake, halmashauri ya shirika. Ndio maana tukaja hapa siku ile ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi kufanya kikao chetu cha kwanza na kutimiza mambo yote ambayo yalikuwa yamebaki yamelala wakati wakati tunakamilisha zoezi la uchaguzi kwa upande wa shirika. Sasa zoezi likakamilika na halmashauri, bunge la shirika la Tanzania liko tayari. Kwa hiyo maamuzi yakafanyika, na moja ya maamuzi yaliyofanyika yalikuwa yanaanzia hapa hapa kwenu. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Na aliwatangazia kwamba tulikuwa tulifanya mchakato upande wetu na tukatuma taarifa kwa Baba Askofu Mkuu ili na yeye kama anaridhia basi atupe taarifa, na hilo likafanyika. Sasa leo napenda kumtambulisha kwenu atakayekuwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala. Nimepewa jukumu hilo kulifanya kwa sababu aliyepaswa kulifanya ni paroko ambaye atakuwa anaondoka. Sasa kwa vile paroko tuliyekuwa naye Father Peter Asenga ameshatangulia kwa Baba wa mbinguni, basi ndio maana.